Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususan wewe unaofuatilia Baragumu Live. Ni siku nyingine tumekutana hapa tena, tunazungumza kipindi chetu bomba kabisa kinachozungumzia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Tutakwenda kuzungumza mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa, nikiamini kabisa kwamba kila mmoja ana shauku kujua nini kinafanyika leo. Nilikueleza kwamba leo nitakuwa na nani na tuko sawa kabisa ndani ya studio, lakini nikukumbushe tu kwamba sasa hivi bunge la katiba linaendelea na hatua waliofikia ni ya kupiga kura kuhakikisha kwamba wanaweza kupendekeza na kuhakikisha nini kinachofanyika pale kinaendelea kama wao wanavyopenda kuwa. Lakini je, nini mtazamo wa watu wengine tofauti tofauti juu ya kinachoendelea pale bungeni? Lakini kabla hujasikia hao mtazamo, tuangalie bungeni nini kinaendelea. Kama wewe hujaweza kufuatilia vipi kwenye taarifa zetu za habari, mpate kipande hiki hapa kama kinavyoripotiwa na David Ramadhani.
Zoezi la kupiga kura liliendelea baada ya kupatikana kwa theluthi mbili, ambapo wajumbe wa bara walikuwa 295 huku idadi iliyokuwa ikihitajika ni wajumbe 280. Wakati upande wa Zanzibar wajumbe walikuwa 142 huku idadi iliyokuwa ikihitajika kutimiza akidi ni wajumbe 140. Bunge maalum la Katiba lina jumla ya wajumbe 629. Katibu wa Bunge alianza kueleza utaratibu wa namna upigaji kura utakavyotekelezwa.
Utaitwa jina lako, utasema kwamba mimi nataka kupiga kura ya wazi au ya siri.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ni kura ya wazi, napiga ndio kwa ibara zote kutoka sura ya kwanza hadi ya 10.
Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Sura ya kwanza mpaka ya 10, ibara zote 157, ndiyo.
Zote, ya tatu na ibara zote, ya sita na ibara zote, ya saba na ibara zote, ya nane na ibara zote, ya 10 na ibara zote. Ama kura za ndio, ibara ya pili, sura ya pili na ibara zote, sura ya nne na ibara zote.
Awali mwenyekiti wa kamati ya uandishi aliwasilisha marekebisho ya rasimu inayopendekezwa na kuwaomba wajumbe wa bunge maalum kuikubali na kuipigia kura ya ndio.
Uanzishwaji wa tume za kisekta umezingatiwa. Haki ya afya na maji salama, safi na salama imezingatiwa. Lakini kubwa, uwakilishi sawa wa wanawake na wanaume.
Wajumbe 24 miongoni mwao 9 wanaohudhuria ibada ya hija nchini Saudi Arabia ni miongoni mwa wajumbe ambao watashiriki kupiga kura kwa njia ya fax na mtandao, huku wajumbe 130 waliosusia vikao vya bunge maalum la katiba ikipendekezwa kura zao zihesabiwe kuwa hawakubaliani na rasimu hiyo iliyopendekezwa. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Mpenzi mtazamaji, hicho ndicho kinaendelea pale Dodoma katika bunge maalum la katiba. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Najua kila mmoja atakuwa na mawazo tofauti na cha kusema na kuhakikisha kwamba yeye kama Mtanzania kinachofanyika kinamfurahisha ama kimfurahishi. Mtazamo ni wa kwako. Lakini hebu tumsikilize huyu hapa anasema nini kuhusiana na hicho kinachoendelea Dodoma. Nini mtazamo wake? Nini mtazamo wako? Tutakupatia nafasi baadaye uone kuchangia, lakini baadaye tumezungumza kwa upana kabisa. Nini mchango wako? Hello? Nini kinachoendelea kule? Nini mtazamo wako? Hello.
Hello.
Hii ni Channel 10, naongea na Ismail Jussa Ladhu.
Eh, bwana.
Nini, namba niambie kinachoendelea Dodoma, nini mtazamo wako?
Ndugu yangu, kwanza niseme nimesikitishwa sana kwamba pamoja na kutoa wito mara nyingi kwamba kazi hii inayoendelea ya kujaribu kufanya kitu kinachoitwa katiba inayopendekezwa bila ya kupata maridhiano ya kitaifa kisingefikia popote.
Ndio.
Na hali ilivyoonekana jana baada ya upigaji wa kura, nadhani limedhihirika lile ambalo tumekuwa tukilisema kwamba haitawezekana kupata theluthi mbili ya Zanzibar, na hiyo maana yake ni kwamba hakuna katiba inayopendekezwa. Na ukiangalia hesabu na zilivyokwenda jana, kwa mujibu wa matangazo ya mwenyekiti wa bunge mwenyewe Mheshimiwa Samuel Sitta, alisema Kwamba Wazanzibari katika bunge lile wako 210.
Ndio.
Theluthi moja katika 210 ni wabunge wa bunge la katiba 70.
Ndio.
Maana ni kwamba ikiwa watazidi 70 ambao wataikataa ama hawataipigia kura katiba hii, basi tayari katiba hiyo imekosa uhalali, na kwa hiyo hakutakuwa na katiba inayopendekezwa.
Ndio.
Na tukumbuke kwamba sheria inasema katiba inahitaji kupata theluthi mbili ya wabunge wote wanaotoka Zanzibar na theluthi mbili ya wabunge wote wanaotoka Tanganyika ili kuitwa kwamba ni katiba inayopendekezwa. Sasa kwa mujibu wa hesabu za jana utagundua kwamba katika waliopiga kura kutoka Zanzibar, wajumbe 7 wa bunge maalum la katiba wamepiga kura za wazi za hapana, ukijumlisha na wajumbe wengine waliotoka ambao hawatapiga kura. Kwa mfano, kwa upande wa CUF kuna wajumbe 33 kutoka kundi la wawakilishi, kuna wajumbe 25 kutoka katika kundi la wabunge wa CUF wanaotoka Zanzibar, kuna wajumbe wengine watatu, wako wanne ingawa si mmoja wa mhesabu, lakini tuchukulie hawa watatu wanaotoka Chadema kutoka Zanzibar. Kuna wajumbe wengine watano katika kundi la Ukawa ambao walitoka katika kundi la 201 kutoka Zanzibar, waliondoka ambao hawakurudi. Ukijumlisha hao pamoja na kwamba kuna mwanasheria mkuu wa Zanzibar hakupiga kura, kuna mjumbe mwingine anaitwa Abdallah Abbas hakupiga kura. Kwa jumla utakuta ukijumlisha na zile kura 7 jana, tayari kuna kura kama 75 ambazo zitakuwa hazikuiunga mkono rasimu ya katiba inayopendekezwa. Na kwa hiyo kwa maamuzi ya jana tu ya kura tayari ni kuonyesha kwamba kumefanyika kazi ya bure, kupoteza wakati. Lakini la kusikitisha zaidi, kumepotea mabilioni ya fedha za walipa kodi maskini wa Tanzania ambazo zingetumika kwa mambo mengine wakati taifa linasaka maridhiano, zimepotezwa bure, na sasa tunamaliza siku hizi kukiwa hakuna katiba inayopendekezwa. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wale wajumbe, hasa wale 7 ambao jana walikuwa na ujasiri wakapiga kura ya wazi ya hapana, na kwa kufanya hivyo wameweza kuwaokoa Watanzania wanaotoka Zanzibar na Tanganyika kwa kuhakikisha kwamba uchakachuaji wa katiba ile iliyotokana na wananchi ambayo ilipendekezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambao ilitaka kufanya na CCM kwa kupeleka rasimu yao ya mfukoni, wameweza kudhibiti na kukataa kwa ujasiri wao.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana, nasema hawa wamewaokoa Watanzania, wametupa fursa ya kurudi tena mezani kusaka maridhiano labda baada ya uchaguzi mkuu wa mwakani.
Okay, nimepata sana maoni yako, nashukuru sana. Sisi tunaendelea hapa mezani kuwasikiliza Watanzania wengine wanasema nini juu ya hili. Asante sana kwa sasa.
Nashukuru.
Okay. Okay, hiyo ni sauti yake Jussa Ladho akizungumza juu ya mtazamo. Tunakuja kwenye mada yetu ya leo, kama nilivyozungumza jana kwamba leo nitakuwa naye mwana maendeleo, mpenda maendeleo Mtanzania. Namzungumzia Humphrey Polepole, tuko ndani ya studio kuzungumzia mchakato mzima wa katiba siku ya leo. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana sana.
Karibu sana. Haya yote ndio yanajiri kwenda kuendelea, lakini bado tunarudi kwenye kitu ambacho tumejikita pale kukizungumzia kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ni nataka kupatia mrejesho kwa wale ambao wanafuatilia taarifa na hali halisi ilivyo. Karibu, labda tunazungumza nini? Tunazungumzia mchakato mzima wa katiba. Hicho tunachoendelea hivi sasa. Lakini ningependa ujikite wewe kuniambia tofauti kati ya rasimu ile ambayo mlikuwa nyinyi katika ile tume yenu ambayo naita ya mzee Warioba, ambayo naamini exact sio ya kwake, ni ya kamati, na hii ambayo inapigwa kura sasa ili baadaye iweze kuwa katiba.
Ni sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana kwa kunipa fursa ya kuja kubadilishana uelewa huu na Watanzania. Nachoweza kusema kwa haraka haraka ni kwamba kwanza kinachotokea bungeni ni, na kama alivyotangulia mzungumzaji, ni matokeo ya kwenda kwenye mchakato wa katiba kwenye awamu ya tatu ya mchakato ambao ni bunge maalum.
Ndio.
Kama unafahamu, kuna awamu ya kwanza ya kukusanya maoni, awamu ya pili ya kuboresha rasimu ya awali kwenye mabaraza, awamu ya tatu ni bunge maalum. Sasa tulikubali kwenda kwenye bunge maalum pasina kuzingatia kwamba katiba ni lazima tufanye mwafaka, tufanye maridhiano, tuwe na uelewa wa pamoja. Na mimi ninakumbuka nilikuwepo pale ambapo tume ilishauri vyama vyote vya siasa, tulivyotoka na rasimu ya kwanza na tulivyotoka na rasimu ya pili, tukasema jamani, haya mambo ni makubwa, mnatakiwa mkae mjifungie. Unajua tumekuwa tunapenda kuwapendelea watu wa vyama vya siasa kwa sababu ni kweli wao ni wadau wakubwa wa kutumia katiba, lakini haimaanishi kwamba wao wanapaswa kuwa muhimu kuliko wadau wengine. Kwa tukawaambia kaeni mjadiliane, muwe na uelewa wa pamoja wa dhana mbalimbali, maudhui, mabadiliko yaliyokuja. Na hili Wakati tume inaisema kupitia mwenyekiti Mheshimiwa Warioba, Mheshimiwa Rais pia akalisema kwenye hotuba zake kuanzia siku kuanzia siku anaapisha tume, siku anapokea rasimu ya awali na rasimu inayofuata ile toleo la pili, akasema jamani, rasimu hii inakuja na mabadiliko mengi ambayo yanaweza yakawashangaza. Akatumia lugha hii, msitaharuki, jadilini kwa hoja na sababu. Hata akamrejea Baba wa Taifa akasema, Baba wa Taifa alikuwa anawahutubia wafanyakazi watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje miaka hiyo, akawaambia argue don't shout, yani jenga hoja usipige kelele.
Kelele.
Kwenye mchakato huu mkienda kinyume na hivyo mtakwama. Nikiwasikiliza leo hii kwenye video na sauti na nikisoma hotuba zao Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Warioba, ni kama walikuwa manabii wakijua kwamba jamani, msipozungumza mkaelewana mtakwama. Sasa leo tumefika kwenye mchakato wa kuhitimisha bunge maalum ambalo bado imekuwa tu kwa kulazimisha kwamba tuhitimishe sasa, tukiwa tunatafuta kura moja moja, mbili mbili, tunatafuta kura za watu wamesafiri, watu wameenda kutengeneza maisha yao, uhusiano wao na Mungu, tunatafuta kura zao huko. Mimi ningekwenda kutengeneza uhusiano wangu na Mungu, napenda ni dili na Mungu huyo mpaka tumalizane naye. Wewe mambo ya kura hayo unipe muda kidogo. Lakini kwa sababu sasa tuna haha, tumeshindwa. Yani hata kama watafanya kwa namna yoyote ile, wakaenda ikapita, lakini tunajua katiba hii ni ya kura. Katiba huwa haipasi kuwa kura ndio uamuzi wa mwanzo. Yani hawa wangekuwa wameongea, na kuhakikishia hawa wasingetafuta kura, kwa sababu ukumbi mzima wa bunge maalum wangalisema mimi ninaunga mkono kwa sababu nilikuwepo, naielewa hii rasimu, ninavyoielewa mimi mtu wa chama cha CCM ndivyo anavyoelewa wa Chadema, na ndivyo anavyoelewa mtu wa CUF, na ndivyo anavyoelewa vyama vile vyote, na ndivyo anavyoelewa asasi za kiraia.
Ndio.
Ninakwenda kupiga kura yangu ya ndio. Sasa hilo hawakufanya, kwa wamefika hapo. Kwa ninachokisema, kwanza kuna tofauti. Baada ya ule mfarakano kwenye ile awamu ya kwanza ya bunge maalum, ukawa wakatoka nje, ile ilikuwa ishara kama ni mvua, lilikuwa wingu zito. Walipaswa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha ya kwamba hatuelekei mbele kwenye kukwama zaidi. Wakashauriwa tena, jamani, kaeni zungumzeni. Wenyewe wanapiga piga kona, kaeni zungumzeni, wanapiga piga kona mpaka unajua tunakwenda awamu ya pili, mwishoni kabisa, tukaribia na mwezi wa 8 ndio anajitahidi msajili wa vyama vya siasa wakawa wabishi, akashindwa. Haya, ikaenda tena mbele, wamejaribu watu wengi wengi hapo, wameshindwa. Wamekuja TCD. TCD wamekaa na Mheshimiwa Rais, wamekubaliana mambo, wamesema jamani, hili jambo ratiba haitoshi, tuliahirishe hili. Anatoka Mheshimiwa Cheo anatoa maelezo ya Mheshimiwa Cheo, maelezo ya Ukawa, maelezo ya CCM, vitu vitatu tofauti. Tunasema jamani, kama tulisema tunaahirisha kwa sababu tumeshindwa kukubaliana, kwa nini ninyi mnaendelea na kura ya maoni? Kwa nini mnaendelea na kumalizia katiba inayopendekezwa? Kwa sababu kama tumeshindwa kukubaliana, hatuna hata haja sasa ya kuzalisha waraka, kwa sababu ni waraka utakuwa umeanzishwa kwa kushinikizwa na kusukumana pasina maridhiano na mwafaka. Kwa hiyo baada ya kusema utangulizi huo, sasa nieleze rasimu, na nitatumia lugha hii rahisi. Nitasema rasimu ya Mheshimiwa Warioba na rasimu ya bunge maalum, kwa sababu bado ni rasimu kwenye bunge maalum, kwa ni rasimu ya katiba inayopendekezwa.
Ndio.
Itakapokuwa imepita ndio itaitwa sasa katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo kwa wananchi kuelewa kirahisi, nitakuwa nasema rasimu ya Warioba, rasimu ya bunge maalum. Sasa utagundua mambo makubwa yaliyobadilika, na haya mambo makubwa yaliyobadilika ambayo rasimu ya bunge maalum imeyabadilisha na wajumbe wake wamebadilisha, yanapoteza mantiki kabisa ya mambo yote mazuri yaliyokuwa kwenye rasimu ya Warioba. Kwa wanaposema tumebadilisha asilimia 25 tu na asilimia 75 tumeiacha kama ilivyo, kuibadilisha ile asilimia 25 kunafuta umaana wa mazuri yaliyokuwepo kwenye asilimia 75. Kwa hata kama rasimu ya bunge maalum ina asilimia 75 ya maudhui ya rasimu ya Warioba, lakini kwa sababu asilimia 25 imebadilika, mantiki imebadilika, msingi umebadilika, utekelezaji umebadilika, muundo umebadilika. Kwa hiyo hata kuyafanyia kazi mambo hayo yamebadilika kabisa. Na nitakupa mfano.
Ndio.
Na ndio maana ilibidi Mheshimiwa Chenge atuambie yale mambo 25 Asilimia 25 aliyoibadilisha ni yepi? Angeyatamka yale tungemwambia wewe usituambie humu kuna mambo ya wananchi, kwa sababu kwenye rasimu ya bunge maalum hakuna tena mambo ya wananchi. Kuna mambo ya Watanganyika yamewekwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hilo ni kosa. Hata baba wa taifa kwenye katiba hii ya mwaka 77 hakuweka humu mambo ya Tanganyika.
Ndio.
Humu ndani kuna mambo ya muungano pekee. Yaani unajua haya mambo tusisingizie waasisi wetu. Baba wa taifa alijua kitendo cha kuingiza kwenye katiba hii mambo yasiyokuwa ya muungano, tena kwa kuyataja kabisa, ni makosa, kwa sababu unaanza kuigeuza hii katika asili ya muundo wetu, unaanza kuigeuza hii kuwa ndio katiba ya Tanganyika kwa kiasi kikubwa kabisa. Na utakapofika kuifanya hii ni katiba ya Tanganyika, inapoteza uhalali wa hii kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na ikipoteza uhalali wa kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano, unakuwa sasa umefanya katiba ya Jamhuri ya Muungano ni ya Watanganyika pekee.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha hii si katiba ya Muungano, inapaswa kuwa katiba ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa mambo ya muungano.
Ndio.
Alafu Tanzania Zanzibar wana katiba yao, bara hawana katiba, ila mambo yao hayapasi kuingia humu, kwa sababu ukiingia humu tayari yanaingia kwenye katiba ya muungano kwa mambo ya muungano. Sasa ukiingiza katiba ya muungano kwa mambo ya muungano na ukaweka mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, mambo ya Tanzania bara yanakuwa yameinuliwa na kuwekwa katika hali ya usawa kati ya mambo ya muungano na yale ya Tanzania bara. Na hilo ndo tatizo, ndio tunasema Jamhuri ya Muungano au Tanganyika imevaa koti ya Jamhuri ya Muungano. Na unapofanya katiba ya muungano kama ilivyo kwenye rasimu ya Mheshimiwa Chenge, imesheheni mambo ya Tanganyika. Nianze na ile sura ya pili inayozungumzia malengo makuu na nini. Mule inaanzisha tume ya mipango. Mimi nauliza, unapoanzisha tume ya mipango ya taifa unamaanisha taifa gani? Kwa sababu Zanzibar kuna tume ya mipango na miaka yote, na sheria ya tume ya mipango hapa Tanzania, tume ya mipango wala si jambo la muungano.
Ndio.
Tume ya mipango inafanya kazi Tanzania bara pekee, na kwenye sheria yake imesema itashauriana na Zanzibar, lakini si kwamba itafanya kazi Zanzibar. Sasa kwa nini unaiinua tume ya mipango na kuiweka kwenye Jamhuri ya Muungano ili hali ukijua Wazanzibari wana tume yao ya mipango? Wameweka kwenye rasimu ya katiba inayopendekezwa vyombo mbalimbali. TAKUKURU sasa imeingia. Sheria ya TAKUKURU imejitamka yenyewe, TAKUKURU inafanya kazi Tanzania bara pekee, na Zanzibar wana chombo chao cha kupambana na rushwa. Sasa unapoipandisha TAKUKURU kwenye Jamhuri ya Muungano, ndio maana yake Tanganyika ndiyo Jamhuri ya Muungano. Hayo ni makosa. Sasa huku jana kwenye marekebisho Mheshimiwa Chenge anaendelea akasema huku sasa, unajua sasa wanajaribu kutafuta watu kuikubali rasimu, na niseme waelezeni watu kwa hoja na sababu, lakini msiwaonyeshe vitu vizuri wananchi waamini kwamba kuna vitu vizuri wakati mnajua msingi mmeshaua. Halafu mnapowaita wananchi muelewe ya kwamba wananchi si wa Tanganyika pekee, wananchi ni wananchi wakaazi wa Tanganyika na Zanzibar kwa pamoja, ndio unapata wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna wananchi wa Tanganyika, hakuna wananchi wa Zanzibar. Sasa unaposema tumeanzisha tume za kisekta, tume za kisekta zikamhudumie nani? Ndio maana tume za walimu, huko kaeke tume za mambo ya afya, sijui tume ya mambo gani, tume ya mambo ya habari, ndio huko ndani. Hizo tume zote ni za Tanganyika. Kwa nini unainua vyombo vya Tanganyika na kuviweka kwenye katiba? Katiba hii haibebi vyombo vya Tanganyika, na Mwalimu alilijua hilo. Baada ya hapo sasa nichukue moja moja. Kwa mfano, tunu huku kwenye rasimu ya Warioba imeeleza vizuri sana kuhusu mambo ya utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji na lugha ya taifa. Lakini tunu huku zimebadilika kabisa, imebaki utu, uzalendo umeondoka, uadilifu umeondoka, umoja umeondoka, uwazi umeondoka, uwajibikaji umeondoka. Sasa unasema unajua tunu walikuwa
Unadhani kwa nini wametoa hivyo vitu?
wao tafsiri yao wanasema tunu, wametafsiri tunu kama zawadi. Sisi tuliwaambia mara zote, na ndio maana walikuwa wanawajibu wa kuwauliza tume, kwani hii tume mlokuwa tume na mkushavunjwa, Hiyo tunu mlimaanisha nini? Tungewaambia tunachomaanisha kwenye neno tunu, na kwenye Kiswahili na lugha hizi maneno hutengenezwa kulingana na mahitaji. Sisi tulisema tunu tukimaanisha national core values. Yani ni yale mambo ambayo tunayathamini sisi kama taifa na tunahakikisha tunajinasibisha na mambo hayo, tunahakikisha sisi na vizazi vyetu tutayaishi mambo hayo. Ni mambo gani? Utu. Mtanzania awe ni mtu mwenye utu. Akakuta mwenzake amepata matatizo barabarani, amepata ajali kwa mfano, atamsaidia, atampeleka kama ni kituo cha afya, atamwacha hapo, anajua anapata huduma na akaendelea na shughuli zake, hata asiulize yule mtu ni nani. Ndio utu. Lingine ni uzalendo. Uzalendo ni ile kiwango cha kulipenda taifa lako hata ikistahili kumwaga damu yako. Uadilifu. Unajua tuna matatizo mengi. Tunasema Mtanzania tunataka awe yule mtu ni ambaye ni mwenye maadili ya kiwango cha juu kabisa, mwadilifu ambaye hata mshahara wake haujaingia, lakini anaambiwa beba pesa za wenzio upeleke mahala fulani, ndio wanaenda kulipwa, ila wewe mshahara hujaingia. Mtu huyu ni mwadilifu, atafanya hivyo kama alivyoagizwa. Tunasema haya mambo tuyaweke kwenye katiba, kwa sababu wananchi walipokuwa wakitoa maoni walisema maadili ya taifa yameshuka. Sasa ni kwenye tunu za taifa, national values, ndio tunataka tuzicultivate hizo ili wananchi waweze kufahamu kwa haraka haraka. Sasa hayo yote yameondolewa kwenye rasimu ya bunge maalum. Lakini lingine wameondoa madaraka makubwa ya rais, wameyarejesha kama yalivyo. Sasa hivi rais akiamka asubuhi, kwa mujibu wa rasimu ya bunge maalum, anaweza kukuteua ndugu yangu hapa kuwa mkuu wa mkoa, anaweza kukuteua wewe kuwa mkuu wa jeshi la polisi, hakuna mtu atamuuliza. Na sisi hatukatai. Tunachokisema, tunapenda tupunguze madaraka ya rais.
Unadhani nini madhara? Madhara nini?
Madhara tunarejesha kwanza ni hatupati katiba mpya, hilo jambo la kwanza.
Madhara nini?
Tumerekebisha katiba hii kwa sababu kila kitu ni kama katiba hii isipokuwa yale mambo ambayo wamesema wameongeza, lakini muundo umebadilika na kubaki ni serikali mbili. Dhara la kwanza ni kama hili la maridhiano, haitakubalika, itaanza kupingwa siku ya kwanza. Dhara la pili, tunaendelea kudhoofisha muungano. Kwa nini? Tunaifanya Jamhuri ya Muungano ni Tanzania bara na Wazanzibari, na ninapenda sana niongee na Wazanzibari kwa sababu kuambiwa rais wenu atakuwa makamu wa pili wa rais, halafu mkaridhika na jambo hilo, mkaambiwa mtaenda kukopa wenyewe, halafu mkaridhika na jambo hilo. Hapana, muundo wetu na muungano wetu ni sawa sawa, naomba nitumie jina la baba, ni sawa sawa na baba mwenye watoto wawili. Mtoto mmoja ni Tanganyika, mtoto wa pili ni Zanzibar. Baba huyu anatakiwa kuwasaidia watoto wake wawili kustawi, lakini ni makosa baba akawa anamsaidia mtoto mmoja halafu mwingine akaambiwa ikajitafutie riziki mwenyewe. Hutokuwa na familia tena. Huyu mmoja akitaka kitu baba anaenda kutafuta, akitaka akilia kidogo baba anaenda kutafuta, huyo mwingine akilia akajitafutie mwenyewe kwa kadri atakavyoweza. Tena jana wamefanya jambo ambalo tunasema kiuandishi ni kosa kubwa. Jana kwenye marekebisho, tume ya uandishi, Mheshimiwa Chenge wakati anawapitisha wajumbe akasema kwenye ibara ile ya 254 ibara ndogo ya pili ya rasimu ya bunge maalum ilikuwa inazungumzia Zanzibar kukopa. Kwa akasema Zanzibar kuna kifungu kinasema Zanzibar kama inahitaji mkopo ambao unahitaji dhamana ya Jamhuri ya Muungano, basi baada ya kushauriana na kukubaliana. Awali rasimu ilikuwa inasema baada ya kukubaliana na kushauriana, serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kutoa dhamana kwa mkopo huo. Sasa wajumbe wamesema kama tumeshashauriana kukubaliana, yaweza iondoke. Sasa hivi itatoa. Nikasema jamani, mule ndani kuna wanasheria, mule ndani kuna wanasheria wakuu. Neno yaweza ni sawasawa na neno may kwa Kiingereza. Ni wanasema Kiingereza ni term of art, ni neno ambalo kwenye sheria lina tafsiri kubwa. Mamlaka ya nchi huwa haishurutishwi, inaachiwa uwezo huo wa kuamua, hata kama tunajua itaamua. Hata kwenye lugha ya katiba, bunge huwa hutaki kulishurutisha, utasema bunge linaweza, kwa sababu ni chombo kinachojisimamia, kina mamlaka.
Kwenye mamlaka.
Ni sawa na mtoto. Mtoto baada ya kushauriana na kukubaliana na baba yake au mama yake, baba au mama yule anaweza kukupeleka shule, lakini sio baada ya baba na mama kushauriana na kukubaliana, baba au mama anapaswa kukupeleka shule. Hapana, baba sasa anatumia sasa utashi wake kufanya hayo maamuzi.
Maamuzi.
Ukimlazimisha mamlaka ya nchi ya Jamhuri ya Muungano Kulazimishwa maana yake nini? Hauna Jamhuri ya Muungano. Lakini la mwisho, ili tuendelee na mambo mengine, ni kwamba kuna mambo ya muungano. Mambo ya muungano wameongeza kutoka 7 ya tu yalikuwa kwenye rasimu ya Warioba kwenda 14. Mimi nikasema sawa, ila muundo wamebadilisha kutoka shirikisho serikali tatu kwenda serikali mbili. Na sababu za kubadilisha muundo na mambo ya muungano, kwanza kwenye muundo wamesema muundo upo kwenye hati na hati haiguswi, inasema ni serikali mbili, na hiyo ndio mwisho wa habari, na hiyo ndio hoja na sababu wanazozitoa. Mimi nauliza swali kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Hati ya makubaliano ya muungano waliosaini Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na hayati Mheshimiwa Amani Sheikh Abeid Karume, wao walisema mambo ya muungano ni 11. Sasa nyinyi mmeandika 14. Je, ni halali hati kubadilishwa mambo yake ya muungano na ni haramu hati kubadilishwa muundo iliyotamka? Je, hati ilijielekeza kwamba mnaweza kunibadilisha mambo mengine isipokuwa muundo? La hasha, hati haikusema hivyo. Ndio hapo tunasema tusipinde ukweli ili ukidhi mahitaji yetu. Kusema hati ilisema serikali mbili upande mmoja na kuenda kubadilisha mambo ya muungano ni makosa makubwa. Bunge lina wajumbe 360, rasimu ya bunge maalum, na wanataka 50 kwa 50. Na wauliza 50 kwa 50 mtapataje?
Okay, naamini kabisa wasikilizaji wanafuatilia na wenyewe wangependa kutoa maoni yao kwa sasa, kuuliza kile wanachopenda kuuliza mpaka dakika hii tupate nafasi ya kupokea simu. Hapo itapofika saa 1:15 tutakuwa na mapumziko mafupi, na baada ya hapo tutakuja kuendelea na kipindi kingine. Mpenzi mtazamaji Baragumu Live, na kupatia nafasi ya wewe kuwasema kipindi hiki sasa. Piga simu, tuma ujumbe mfupi WhatsApp, tuongee pamoja. Nitasoma hapa, tushie pamoja. Umesikia mazungumzo kutoka mwanzo wa kipindi. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Tunazungumzia mchakato mzima wa katiba. Na hapa ameonyesha tofauti kati ya rasimu ile inaitwa Warioba na rasimu hii ambayo sasa inapigwa kura ili iweze kuwa katiba. Kwa line ya simu, hello.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa, habari ya kwako? Nani mwenzetu, uko wapi?
Salama, naitwa Joshua Msigo, napiga simu kutoka Mang'ula Kilombero, Morogoro.
Karibu.
Asante. Mimi naomba kumuuliza Mheshimiwa Polepole, rasimu hii ya katiba kwamba itasitishwa, zoezi hili litaendelea 2016.
Ndio.
Je, 2016 tutakapopata rais mwingine, inawezekana labda inaweza ikatokea akawa rais mwingine aidha wa chama kingine. Tutaanzia wapi? Tutaanzia kwenye ile tume, kwenye rasimu ya tume ya Warioba ambayo wao ndio wajumbe, au tutaanzia pia ambayo sasa hivi ndio inafikia kikomo tarehe 4? Na kama itatokea hivyo, sisi kama Watanzania, kama tutaanzia hii ya sasa, je, hiyo katiba itakuwa kweli ni Watanzania? Mimi naamini kwamba itakuwa sio Watanzania. Sisi maoni yetu ni yale ya tume ya Warioba ambayo wao ndio wajumbe, na nafikiri kwamba ingekuwa sheria inaruhusu hao wajumbe 32 wa Mheshimiwa Warioba, ingekuwa sheria inaruhusu, ilikuwa wao ndio wafanye kazi hii mpaka mwisho na hatimaye kupata katiba. Na isitoshe kwamba sisi Watanzania tumenyimwa haki ya kuweza kupata marejeo mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Polepole, mimi ni shahidi, alikuja hapa Mang'ula tukatoa maoni ya kupata serikali tatu, lakini cha ajabu tumepata sasa hivi serikali mbili, na matatizo mengine, uadilifu, uwazi, uwajibikaji nayo yametolewa. Sasa sisi kama Watanzania, ili uwajibikaji hatuhitaji, tunahitaji uwajibikaji na masuala ya uwazi. Kwa mfano, rasilimali za taifa itakiwa sisi Watanzania tujue mikataba hiyo ipoje. Kwa hiyo kwa kifupi, nayo mengi, kwa kifupi naomba niishie hapa kupata maoni pia Watanzania wenzangu. Asanteni sana.
Okay, asante sana kutoka hapo Mang'ula Bwana Msigwa. Piga simu tuzungumze pamoja, toa maoni yako. Ukipata nafasi tafadhali zungumza vitu muhimu kwanza, Tupate nafasi. Saa 1:15 tutasitisha hizi simu ili kwenda mapumziko mafupi. Kwenye line ya simu, hello. Hello? Hello?
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam. Karibu kwenye mada, nani mwenzetu?
Mimi naitwa Hamis Rashid. Mimi naitwa Hamis Rashid, nimekutokea Zanzibar hapa.
Hamis, karibu. Karibu kwenye mada.
Sasa sisi tuna tume ambayo tunaamini kama itatuletea katiba nzuri ambayo inapendekezwa ni tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba, kwa sababu sisi tumetoa maoni hayo kutokana na kuwa Tanganyika imevaa koti la muungano. Sisi kama Wazanzibari na Mzanzibari mwenye akili timamu haikubaliani na rasimu ambayo inapendekezwa kwa sasa hivi.
Huo ndio ukweli uliopo, na kama wanaamini kama serikali mbili ndio suluhisho la muungano huu, basi ilikuwa watuulize kama wenzetu wale wa Scotland, na hili ni jambo ambalo haiwezekani kwa Chama cha Mapinduzi kufanya suala kama hili, kwa sababu anajua hawatoki. Lakini sisi Wazanzibari tunajifahamu, na sisi Wazanzibari tunapenda ndugu zetu wa Tanganyika kwa sababu tumeishi nao kwa muda mrefu na tumeingiliana kidamu kabisa, ni ndugu wa damu. Lakini kwa muundo huu ile suala haiwezekani, na tunamuomba Mheshimiwa Polepole, tuko pamoja naye na Mheshimiwa Warioba, na kama ataingia mitaani leo tutawaunga mkono 100% juu ya 100. Asante sana Mheshimiwa, tutaonana.
Okay, asante sana. Anazungumzia Mzanzibari mwenye akili timamu, ndio anaweza hawezi kubaliana naye. Mwenye akili timamu kwenye mabano. Piga simu tuzungumze pamoja kwenye laini ya simu. Hello. Hello.
Halo.
Karibu kwenye mada, nani mwenzetu?
Unaongea na Shomari Saidi hapa kutoka mkoa wa Tabora, wilaya wapo.
Karibu kwenye mada.
Mimi kwa nazungumza kitu kimoja mheshimiwa.
Karibu.
Katiba inapendekezwa bungeni imepoteza kabisa muundo wa serikali yani. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukiangalia kwa sasa hivi hapa tupo sisi katika serikali moja ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni maana muungano maana yake ni serikali mbili ambazo zimeungana, ambazo ni Tanzania bara, Tanzania visiwani. Lakini ukishangaza Tanzania visiwani wana rais wao, wana bendera yao na wana katiba yao. Sasa kwa nini na Tanzania bara kwa kusema na rais wao na katiba yao? Umeona? Kwa maana hiyo ili kuunganisha hiyo Tanzania moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima Tanzania visiwani waondoe kuwa na rais wao na katiba yao, kwa sababu jamhuri rais kusema awe ni mmoja tu ambaye atashikilia katika serikali mbili ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itachukua Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo ninachoomba, lazima mapendekezo bungeni ni lazima irudishe ile swala la muundo wa serikali tatu.
Okay, asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Piga simu. Okay, hello. Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi, nani mwenzetu, uko wapi?
Ubungo Msewe.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti. Okay, punguza sauti ya runinga hapo nyumbani tuzungumze pamoja vizuri.
Nishapunguza, niko Ubungo Msewe.
Ubungo, nani unaitwa?
Chesco.
Karibu Chesco.
Mimi nachotaka nirudi hapo alipoanza. Halo.
Ndio.
Nataka nianze hapo alipoanza Polepole kuhusu kupunguza baadhi ya vipengele na kusema kwamba wameongeza vingine. Mfano ni mdogo tu ambao ni rahisi sana kwa mtu ambaye anaenda shule. Kwa sababu mtu akipata ajali atakatwa mguu atakuwa kilema. Lakini mtu akipata ajali akikatwa kichwa lazima amekufa. Sasa yale ambayo kichwa cha rasimu yametolewa, unasemaje kwamba rasimu hiyo iko hai? Ni hayo tu.
Okay, asante sana. Asante sana. Bwana amezungumza kwa kutumia mifano hai kabisa kwamba kichwa ndio kimepasuka, hakuna tena uhai tena. Kwenye line, hello, hello.
Naam,
Salama kabisa, habari yako?
Alhamdulillah bwana, kwa baba, habari za siku bwana.
Bwana salama, pole na mimi umerudi Dar es Salaam, pole na safari. Bwana Mbuzi.
Asante sana bwana, Ramadhani Mbuzi.
Karibu tena, tulikukosa kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa. Kwanza niwapongezeni kwa vipindi vinavyoendelea hivi.
Karibu kwenye mada. Ndio.
Mimi nasema kwamba kwa kweli mchakato wa katiba mpya bado hautopatikana kwa sababu moja.
Ndio.
Leo hii tatizo linalokuja kwamba katiba, tuseme rasimu ya Warioba, Mheshimiwa Warioba ndio ilikuwa rasimu ambayo ni ya kitaifa, ni ya kizalendo. Lakini leo kwamba umeenda kuwakilisha rasimu ya katiba sasa hivi ipo kidikteta ya kivyama, yani kitawala tawala, si kana kwamba kusema hii rasimu au mchakato wa katiba mpya umekuja mpaka sasa hivi unaendelea wa kizalendo, wa Kitanzania au wa kitaifa. Ni jambo la msingi ifikie hatua mkuu wa nchi bado ana siku chache sana, ingekuwa ni vyema zaidi akajikita akatazama, ili iwe ni fundisho au iwe ni rahisi kwake yeye, iwe ni kumbukumbu kubwa kwake yeye pale anapokuja kumaliza muda wake. Tulikuwa tunaomba aweze kuangalia kiumakini zaidi. Watanzania wengi hata Akisema wapige simu aangalie kila mmoja wapo kwamba anataka nini, mchakato wa katiba uwe vipi.
Mm. Mm.
Lakini leo tunapoangalia watu wanaliburuza, yaani imekuwa kama vile sisi sasa Watanzania ni bendera, wao wamekuwa ndio upepo kokote kule. Kama upepo ukienda chini, sisi tunakwenda chini. Jambo la msingi, ushauri wangu sisi wa Tanzania, kama alivyozungumza Mzanzibari mwenzetu kwamba jamani, sisi tuna akili timamu.
Mm. Ndio. Mm.
Jambo la msingi waweze kukaa, rais wetu atazame, je, hii rasimu inakwenda vizuri au inakwenda vibaya? Waangalie wanapokosea ni wapi. Asubuhi njema, kazi njema.
Okay, asante sana. Hayo ndio maoni ya Tanzania ambao umepata bahati ya kupata simu kwa sehemu ya kwanza. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, tukirejea ndugu yangu Polepole hapa atajibu kutafakari, tutafakari pamoja yaliyozungumzwa na baadaye kwenda kwenye hatua nyingine ya mbele zaidi. Hii ni Baragumu Live.
Msimu mwingine tena umewadia wa kutangaza kwa wafanyabiashara wa mahotel. Channel 10 inatoa punguzo maalumu kwa hoteli zote zenye viwango vyote vinavyokubalika kisheria na kimataifa. Tangaza nasi kwa muda wa siku 7 na kupata matangazo matatu kwa siku, ikiwa ni jumla ya matangazo 21 kwa wiki nzima, kwa kiwango cha shilingi 450,000 taslim kabla ya VAT. Ofa hii ni kwa ajili ya hoteli zote zilizopo hapa nchini. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na idara ya masoko Channel 10. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Wakati ni upanga, maisha ni maua. Wakati unapanga maisha yako, si vibaya kujua.
Usivunje kibwebwe sikito NSSF, watakupa mkopo wa nyumba. Usijivunje kibwege, kesho ipo. Jiunge na NSSF, kesho zipo. Jiunge na NSSF, kesho ipo.
Mimi NSSF sina.
Mpatie, anahitaji kwa maisha yake ya baadaye.
Jiandae na maisha ya baadaye na chombo kilichoundwa kwa ajili yako. Alafu utakapostaafu utapumzika vilivyo. Ndiyo.
Sasa kwa dhamana NSSF unaweza kupata mkopo wa nyumba, kukopa kupitia SACCOS na matibabu ya bure kwa maendeleo yako. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye.
Jiunge na NSSF.
The Institute for Information Technology, IIT, offers business and information technology programs from certificate to degree level, bringing British education to Tanzania. NACTE accredited programs, over 25 years of teaching experience, modern learning environment and well-equipped library, experienced, dedicated and qualified lecturers. Call us on 0715 2525 or visit our website www.iit.ac.tz.
Chuo Kikuu cha Arusha kilichopo Ngongongale Usa River, Arusha kinakutangazia msimu mpya wa masomo kwa mwaka 2014-2015. Kuna nafasi za masomo ya cheti, stashahada, shahada, shahada ya uzamili na uzamivu katika fani zifuatazo: elimu, theolojia, uhasibu, biashara, usimamizi wa ofisi, teknolojia ya habari katika biashara, usimamizi na uongozi katika biashara, rasilimali watu, ujasiriamali, uongozi, usimamizi wa masoko na mauzo. Kwa maelezo zaidi na fomu za kujiunga tembelea tovuti yetu ambayo ni www.uoa.ac.tz au wasiliana nasi kwa kutumia anwani ifuatayo: Chuo Kikuu cha Arusha, sanduku la posta 7, Usa River, Arusha, Tanzania. Simu namba, email admission@uoa.ac.tz, registrar@uoa.ac.tz.
Movement, the color of life. Star Times, Sport 2.
Chuo cha Dar es Salaam City College kinawatangazia muhula mpya wa masomo na kazi.
Kwa muhula utakaoanza Oktoba mwaka huu wa 2014 kwa ngazi ya certificate na diploma katika kozi zifuatazo: Journalism and Mass Communication, Human Resource Management, Business Administration, Community Development, Public Relations and Marketing, Procurement and Logistic Management, International Relations and Diplomacy. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa usajili wa nambari PWF mkwaju 25. Chuo kina hosteli za kisasa kwa bei nafuu. Chuo kipo katika mandhari nzuri ya kujifunzia, kina studio na library za kisasa. Pia chuo huwasaidia wahitimu wake kupata ajira. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu www.daresalaamcitycollege.com. Fomu zinapatikana chuoni Kibamba CCM, Mbeya Uyole, chuoni Sumbawanga Furaha Center, au piga simu nambari.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Baragumu Live, tunarejea tena hewani baada ya mapumziko mafupi ambayo naamini kabisa tumepata nafasi ya kupumua na kutafakari ambayo tumezungumza. Mheshimiwa, ndugu yangu Polepole, umesikia Watanzania wamezungumza mtazamo wao na maoni yao. Labda nini unataka kuzungumza? Wengi hawajauliza maswali, wametoa mchango na mtazamo wao.
Ni kweli, ni kweli. Na mimi ninachoweza kusema ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tunaandika mustakabali mpya wa taifa letu. Sisi ni Watanzania. Kwa mfano nikijisema mimi na wewe ndugu yangu, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na ninamwomba Mungu nife hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Mi si mpitaji hapa, sina pahala pengine. Sasa waraka mama ambayo unahakikisha kuishi kwetu, kustawi kwetu, maendeleo yetu, kufanikiwa kwetu kukiwa kumepangwa vizuri, kwa maana ya taasisi, waliopewa dhamana kwenye taasisi, viongozi na watumishi, maadili, nidhamu yao, huduma zao wanazozitoa kwetu sisi tuliowapa dhamana, msingi wake upo kwenye katiba.
Ndio.
Tukiruhusu katiba yetu iandikwe katika namna ambayo inakwenda kwenda tu kwa mtindo huo, kwa maslahi ya watu binafsi na makundi, kwa kuburuzana, si wakati mwema.
Hebu nikuulize na nione mtazamo wako. Nikuulize na unione mtazamo wako. Tumeona hapa wanavyopiga simu, wanazungumza. Sasa walioko bungeni wanachokiendeleza ni kweli wanawafanyia kazi wa Tanzania wenye nchi yao ama wanafanya kazi yao? Nini mtazamo wako? Mtazamo wako huu?
Na hii niseme kwa heshima kubwa kabisa na unyenyekevu mkubwa. Jana Mheshimiwa Chenge alisema Watanzania wanatuunga mkono kwenye tunachokifanya, na mimi sikatai Watanzania wanaunga mkono, lakini bali labda wewe uniambie Albert, wewe umewapanga watu wa kupiga simu hapa. Hawa na Tanzania wenyewe hawa wanaopiga simu wao wamepangwa. Maana kila mahali tukifanya wanasema tumepanga. Sasa hawa wamepiga. Mimi nilikuwa Mangula, ni kweli nilikwenda kuchukua maoni, nimechukua maoni kote nchini, tumekwenda sisi na Watanzania walituona tukichukua maoni. Kusema hili jambo lilitoka tume si vema na haki. Kwa bunge maalum waendelee kujitafakari, wajihoji dhamira zao na nafsi zao kwamba je, ninachokifanya nikisimama mbele ya Watanzania nitapokelewa kwa nderemo na vifijo kwamba tumesimama kusimamia maslahi ya umma wa Watanzania au tumefanya kitu kwa maslahi ya vyama. Labda nikimbie sasa. Kwanza niwashukuru sana wale Watanzania waliotoa maoni yao. Niseme moja, maoni yaliyoondolewa yale haraka haraka ambayo hayo hata hayakutoka tume, yalitoka kwa wananchi wenyewe.
Tuna kwenye ndio. Wakati anaendelea, tutarudi tena kupokea simu zenu baada ya kuwa tumezungumza ya kutosha hapa. Baada ya kwako tena unapiga simu, tuwe mtazamo wako, maoni yako, nini unakipokea? Hizi tofauti kati ya rasimu ya Warioba na hii inaendelea sasa kupiga kura, nini utapata nafasi ya kufanya hivyo. Tuendelee.
Moja, wananchi walisema madaraka ya rais yapunguzwe kila pahali.
Ndio. Ndio.
Wakasema maadili wekeni yawe makali, hawa viongozi wamezidi kutufanya mambo ndivyo sivyo. Tena wengine wakawa wanasema hata hawajawahi kulisoma Azimio la Arusha, rudisheni mambo kama kipindi cha Mwalimu. Tukawawekea sura nzima imesheheni, imepunguzwa kabisa. Wananchi wakasema tunataka mbunge wetu akikosea, asipowajibika kwetu, asipotenda kazi vizuri kwetu, tumwajibishe. Tukaweka utaratibu, si holela, tukaweka utaratibu namna, na tukasema sheria sasa itungwe namna ya kumwajibisha. Hilo limeondolewa. Wakasema kuna wabunge wanakaa kwenye majimbo, wamegeuza majimbo yale ni himaya, ni ufalme. Wao wanakaa huko hata miaka 40, 30, 20, na wakati mwingine hata kumbe hawatendi kama ambavyo watu wanapenda. Wana namna wanarudi na vitu kama hivyo. Wananchi wanajua, wamesema mambo haya. Wakasema tunataka vipindi hivi Kama rais ana viwili na sisi tupewe hao viwili, kwani mbona tuna Watanzania wengi wanaweza kutuongoza?
Viwili.
Na hii ni inaitwa demokrasia ya uwakilishi. Baada ya kutafakari tume tukasema jamani, Wekeni vitatu, bunge la muungano. Hilo pia limeondolewa. Lakini mengine nieleze, tukasema weka mgombea huru, wakasema tunataka mgombea huru. Tukaweka mgombea huru na tukasema ni haki ya kila Mtanzania kushiriki katika shughuli za umma, ni haki ya kikatiba. Hautakiwi kuitoa haki halafu kaiwekea vikwazo. Ukisoma ibara ya 210 kwenye rasimu ya bunge maalum, huwezi kuwa mgombea huru. Wametoa haki upande mmoja, wameiwekea mavikwazo ambayo hakuna Mtanzania ataweza kuwa mgombea huru. Alafu mavikwazo hayo wameipa sheria ndio iyaamue. Na sheria anatunga nani? Wanasiasa wale wale wengi wakiwa kwenye vyama vya siasa ambao wataitunga sasa. Kwa wataitunga katika namna hakuna Mtanzania ataweza kuwa mgombea huru. Kwa kimsingi kwenye rasimu ya bunge maalum mgombea huru ni sawa sawa na hakuna. Ni sawa sawa unaambiwa chakula kiko gorofani lakini hatuna ngazi. Kama unaweza kwenda, unaweza kwenda. Jambo lingine, Watanzania kwa sauti kubwa, na mimi niwe mwongo na niko tayari kuhukumiwa kwa uongo wangu, walisema tunataka mabadiliko makubwa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Tena nikitumia lugha waliotumia, hatuwataki kabisa. Tunataka tuchague watu wetu, tunataka tupate watu wetu. Lakini rasimu ya bunge maalum kwenye ibara yake ya 118 imewarejesha tena wakuu wa mikoa safi kabisa, wamekaa pale. Na mimi nasema si dhambi kurejesha. Basi onesha kwamba umewasikiliza wananchi. Onesha umewasikiliza wananchi, namna ambavyo unawarejesha, isiyo kana kwamba wewe ni mbabe, watarudi na wamerudi, wameingia kwenye rasimu ya bunge maalum. Nasema hapana, basi weka utaratibu. Hapana, hawa watateuliwa rais na rais moja kwa moja. Ndio mambo yale tunasema jamani, sikilizeni mambo ya wananchi. Lakini lingine nikataka niliongeze hapa, kuna hii dhana ambayo imekuwa ikiendelea. No, kwanza baraza la mawaziri.
Ndio.
Rasimu ya Warioba hii ni serikali ya muungano. Tukasema wasizidi mawaziri 15. Hii serikali ni ndogo lakini ni kubwa kimamlaka. Sasa wale wanahangaika kujaribu kuonesha kwamba kuna maboresho. Juzi walisema mawaziri wasizidi 30. Ni ngumu. Dhamira inawaambia jamani, mnaingia machaka, mnaingia machaka, ni haiwezekani hayo mambo. Sasa unasikia wamepandisha, wamesema sasa baraza la mawaziri, mawaziri na manaibu wasizidi 40. Unajua kabisa kwamba hiki kitu hakiwezekani. Na nilikuwa nimeeleza pale mwanzoni, ninawaomba wamama tusifurahi kwanza haraka, tufurahi baada ya kuwa tumejiridhisha hiki tunachofurahia kimewekewa msingi wa kile tunachokitaka kupatikana, kwa sababu kama ukifurahi mapema unaweza kujikuta mambo ndivyo sivyo. Sasa unaposema 50 kwa 50, mimi nasema sawa, jambo jema kabisa 50 kwa 50, lakini nasema bunge wasizidi 360. Hivi tumeboresha hapo, si ndio? Unajua bunge sasa hivi ni 357. Tumeongeza watatu, wanafika 360. Alafu nitakuuliza majimbo yatakuwa nini? Kwa mfano, sisi tumeeleza majimbo ya uchaguzi ilikuwa mikoa Tanzania bara, wilaya kule Zanzibar. Kila mkoa wanatoka wawili, bara watakuwa 50, kila wilaya kule Zanzibar wanatoka wawili, watakuwa 20, na watu wale wenye ulemavu wataweka utaratibu. Sheria ilikuwa rasmi ilikuwa nasema ya Warioba, utaratibu utaweka, watachagua watu watano, alafu rais watawateua 75. Ninyi mmesema wasizidi 360. Majimbo ni kitu gani kwa mfano? Na je, majimbo tulikuwa nayo sasa hivi, kwa sababu si bunge limerudi kama la kawaida, tuna majimbo 233 kwa ujumla. Basi tutayatumia hayo, si ndio? Tukiyatumia hayo itakuwa hiyo 233 ni huku Tanzania bara. Lakini hivyo hivyo, lakini ukisema mara mbili itazidi sana, kwa sivyo. Kwa 230, hata kama ukisema kwa ujumla wake ni yale yale, ukisema mara mbili itazidi, itakuwa 466. Ukisema tuchukue wilaya, naanza kwa mbunifu, najaribu kuwasaidia. Tuseme wilaya za bara, wilaya za Zanzibar haitakubalika, kwa sababu ukichukua wilaya za bara, zile wilaya za kiutawala ziko kama 133 na kitu. Zanzibar ziko 10 tu. Kwa hiyo huwezi kuwa Zanzibar una wabunge 20, alafu bara una wabunge 266. Haikubaliki hilo. Haya, utatafuta tafuta kuungaunga, yani hata ukiungaunga namna gani, utasema majimbo yawe Zanzibar, huku iko wilaya, bado utapata ugumu kueleza hilo jambo linakwendaje. Kwa hiyo ni gumu. Lakini la mwisho, alafu tuendelee kusikiliza simu kwa ndugu zetu, nilikuwa naomba Watanzania pia tusio wabaguzi. Umesema la wakina mama limeingia. Kwa mama wote wanasema la kwetu limeingia, asante baba.
Unawapuuza wenzako, unawaacha wenzako kana kwamba lako limetimia, kwa hiyo unaendelea hivyo. Halafu unasema sisi vijana tumewekewa baraza. Hoji baraza hilo. Hata leo mambo ya vijana si mambo ya muungano. Usikubali kusema ndio kwa sababu lako limeingia, hata kama lile unalolikubali ni baya. Kwa mfano, unasema sisi bwana ni vijana, sisi ni wasanii, tunaunga mkono rasimu ya bunge maalum kwa sababu wasanii wameingia. Sasa usikubali kusema sisi wasanii tumeingia, asante sana bunge maalum, ili hali ukijua msingi wa utekelezwaji wa mambo hayo hauko vizuri, ili hali ukijua wasanii, vijana, wanawake wanaoelezwa, wakulima, wafugaji, wote wanaoelezwa kwenye rasimu ya bunge maalum, rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ni watu wote wa Tanganyika pekee. Tanzania siyo Tanganyika. Tanzania ni Tanganyika na Zanzibar kwa pamoja. Kama tumeamua kuifanya wananchi tuweke kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, maana yake ni serikali moja, ndio mlivyokubaliana kwenye bunge maalum. Hapana, sisi tunataka serikali mbili. Kwa tunaendelea kusema jamani, mambo haya tuyachukue kwa utaratibu. Kwa hiyo usipende kuwa mbinafsi kwamba hata kama baya, maadamu langu lipo nimeunga mkono.
Hebu niambie sasa, nini athari za haya yote? Athari ni nini?
Athari kubwa.
Ndio.
Unajua siku hizi ukisema mambo ya kupoteza hela unaonekana una akili zako kidogo zina matatizo, lakini si vema kwa taifa kama Tanzania ambalo tunaendelea kuhangaika na kukua. Kwa pesa yetu yoyote ndogo ni ya kutunza, ya kutumia kwa ndululu, unajua. Sasa kutumia pesa nyingi kipindi cha tume, kutumia pesa nyingi bunge maalum, halafu tunatoka na kitu ambacho sio cha wananchi, ni dhambi kubwa.
Kuna mtazamaji mmoja alipiga simu akasema kwamba hatufahamu rais ajaye baada ya uchaguzi wa 2015. Je, akija rais mwingine unadhani atakubali hii ama nini mtazamo? Yani
Unajua wanasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na ningependa kuwakumbusha Watanzania kwamba msipokuwa macho na mambo yenu, mtu yoyote atafanya kama anavyotaka, atafanya kama anavyotaka. Kwa mimi nawasihi, kama mmesema hii ndio mnayoipenda, hata kama hawakukubaliana na nyinyi hamjali, nyinyi mnapenda tu, basi sawa, wacha tufanye kura ya maoni. Kwa sababu mimi ni Polepole ni mmoja tu, Warioba ni mmoja tu, wajumbe wale wako 31 tu, hawawezi kufanya jambo lolote. Nyinyi Watanzania ndio mnaoamua. Kama mmesema mustakabali wenu umejengwa, na sisi tumewaambieni kitaalamu haujajengwa, tunaambiwa tu mambo ambayo yapo lakini msingi wake hakuna. Ili mradi tuzirudi serikali ngapi?
Mbili.
Mbili. Na tunasema kurudi serikali mbili si vibaya. Rudisha serikali mbili ambayo ni serikali mbili ya Mwalimu Nyerere, ile waliokubaliana na Karume. Lakini hakuna mambo kama hayo, hakuna leo, hakuna kwenye rasimu ya bunge maalum. Kwa nasema Watanzania wasimamie jambo lao, na tumepata kusema hapo kwanza. Sasa hivi kuna maslahi binafsi, maslahi makundi, maslahi ya taifa yametupiliwa mbali. Simameni Watanzania wenyewe, mliangalie jambo hili, mseme hapana. Rais anayekuja sasa hivi tunaenda kufanya marekebisho ya katiba hii.
Ndio.
Kwenye marekebisho ya katiba hii hapa lazima tupate mwafaka kwamba uongozi unaokuja 2015 2016. Sasa haya ni maoni yangu mimi binafsi. Lazima uhakikishe mchakato unaanzia kwenye hatua ya kufanya muwafaka, maridhiano na kujenga uelewa wa pamoja. Tukianzia kwenye rasimu ya bunge maalum la katiba, tutakuwa tumepuuza muwafaka, maridhiano, uelewa wa pamoja, na tutaanza tena pale pale kwenye mgogoro. Kwa hiyo busara ituongoze sote wa Tanzania, na Mungu atusaidie sana kuwa na akili ya kimungu na busara, kwamba lazima marekebisho yatamke kwamba uongozi unaokuja wataanza na mchakato wa katiba, sio kwa kura ya maoni, kwa kujenga muafaka wa kitaifa, maridhiano na uelewa pamoja, ili tuanze na taifa likiwa moja. Tukiendelea kufanya ubishi, kwanza hii ni shida, imeshaanza kuwa shida. Unajua ni shida kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi hatujakubaliana kuhusu katiba.
Hatujakubaliana kuhusu katiba. Kwa hiyo kwenye uchaguzi zitakuwa vurugu na fujo, na nikisema vurugu za kihoja.
Nisaidie tena, nisaidie kitu kingine. Tumeambiwa hapa na bila shaka unafahamu kwamba mwanasheria mkuu wa Zanzibar hajashiriki, hajashirikishwa. Naamini kabisa mwanasheria huyu aliteuliwa na rais wa Zanzibar, aingekula akasimamia masuala ya sheria.
Mm-hmm.
Hayupo na hajapiga kura. Niambie nini athari yake?
Unajua nini? Hawa Watanzania bara, hawa Watanzania. Na hii naomba leo sasa naomba niongee kama watu na kitu kinaitwa mkulu. Niseme kama mkulu hivi.
Mkulu maana yake nini?
Yaani mkulu ni ndege mmoja anakuambiaga bwana kuna shida hapa. Kwa hiyo kuna nyoka kwenye mti huu.
Okay.
Sasa niseme kama mkulu. Kwa mara moja tu, Watanzania bara hawafahamu Wazanzibari sana. Hata mimi nilipokwenda tume sikuwaelewa vizuri Wazanzibari mwanzoni. Wale watu kwa utani sasa wana mambo matatu wanapenda: ibada, mpira, siasa. Watanzania bara huku wao ni kilimo, kutafuta riziki, kufanya kazi, ni moja mambo hayo. Tuna mambo mchanganyiko mchanganyiko. Alichokifanya mwanasheria mkuu wa Zanzibar ilikuwa ni kutuma ujumbe. Na wale wanasikiliza, watu wale wa kule wanaelewa mambo haya. Ni kutuma ujumbe. Na huu ujumbe unaweza kuwa kwa namna nyingi tu. Sasa ndugu zetu nawaomba watumie akili za kimungu. Kama ujumbe amekuleteeni, amekataa kuingia kwenye kamati ya uandishi, amekataa kuingia huko, maana mtaalamu mkuu wa sheria wa Zanzibar hayupo kwenye kuandika rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inayohusu Zanzibar, ndio sheria mama, watakiwa uweke kiulizo.
Ambayo ndio sheria mama.
Alafu magazeti yakaandika kwamba hapana, yale yametoka, lakini yale tulikuwa tunadai ni mambo 17, lakini sasa tumeshapewa mambo 14, yamebaki matatu. Ala. Kwa hiyo kumbe kuna madai ya Zanzibar. Hivi kama kuna madai ya Zanzibar, madai ya Tanganyika ni yepi? Wanasema Watanganyika hawa wamedhani wao ndio Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wanaidhani Zanzibar ndio inayodai. Hawajui hapa tuna wadau wawili wako sawa, Tanganyika na Zanzibar, tunaandika katiba ya pamoja. Kwa hiyo Watanganyika tusijione ninyi Wazanzibari mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka serikali, mnataka nini? Makamu wa rais? Haya, wapeni makamu wa rais. Mnataka nini tena? Kwenda kukopa nje? Wapeni kwenda kukopa nje. Mnataka nini tena?
OIC.
Mnataka nini? Yaani mnataka mashirikiano, mahusiano ya kimataifa? Sasa wapeni. Mnataka nini tena? Sio nchi, mtoto wako. Yaani mimi natumia hii dhana hii, na si lazima inakubalika na watu wote. Mamlaka ya nchi katika ngazi ya Jamhuri ya Muungano ndio baba wa wote, ndio mama wa wote. Hawezi akasema namhudumia mtoto mmoja halafu mwingine kajitafutie. Hautengenezi nyumba katika ngazi, natumia lugha hiyo ya picha watu wakaelewa. Hauwezi kuijenga nyumba katika mazingira hayo. Zanzibar inavyozidi kupewa mambo yake na mamlaka juu ya mambo yake yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar, maana yake ni lazima utoe mamlaka kama hayo kwa Tanganyika. Usipotoa, Tanganyika itakachokifanya ndio itasema mimi ndiyo Jamhuri ya Muungano, mawaziri wangu ni Jamhuri ya Muungano. Na ndio unaona kilichotokea kwenye rasimu ya bunge maalum. Mawaziri wangu wote ni Jamhuri ya Muungano, hata kama wanafanya mambo yasiyokuwa ya muungano. Tume zote za kisekta ni za Jamhuri ya Muungano, hata kama ziko Tanzania bara. Haki za wasanii Jamhuri ya Muungano, hata kama ni za Tanganyika. Baraza la vijana ni Jamhuri ya Muungano, hata kama ni Tanganyika. Sisi ndio Tanganyika, sisi ndio Muungano. Hiyo Kiingereza nasema hiyo arrogance, hicho kiburi hakijengi Jamhuri ya Muungano. Na mimi tulikuwa tunakwenda tume, mkubwa kabisa mmoja akasema, wewe kijana, nenda ukajifunze mambo haya, na ukajifunze kweli kweli, kwa sababu wewe hujui mambo haya. Nikachukua hilo, nimejifunza kwa miaka miwili na ushee. Nimejua ukweli ni huo, tunasimamia tume kweli kweli, na ndio tulisikia kwa watu, ndio tulisikia kwa viongozi waliokuwepo madarakani, waliokuwa wamestaafu, na ninawakumbuka wakisema maneno yao. Kinachoendelea kwenye bunge maalum sio sawa sawa.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Baragumu Live, na kupatia nafasi nawe sasa tuzungumze pamoja. Piga simu hapo tuzungumze, toa maoni yako, funguka. Nini mtazamo wako mabadiliko hayo yaliokuwepo ndio tunazungumzia sasa, la simu ile pale ya Jua Lioba na hii ambayo sasa leo inaendelea kupigwa kura kule kwenye line ya simu. Hello. Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi, nani mwenzetu?
Naitwa Kibwana Mohamed Kibwana, natokea Zanzibar.
Kibwana, Kibwana, karibu Kibwana.
Asante sana bwana. Asante sana bwana. Unajua kuna mwenzetu mfano alichangia hapa kwamba kuna Wazanzibari ambao wanajitambua na kuna Wazanzibari ambao Tambui.
Ndio.
Bwana, katika watu ambao wanajitambua wanafahamu kabisa kwamba nini maslahi ya nchi, nini maslahi yetu sisi wanyonge, nini tuwasikilize, kitu gani tuwasikilize viongozi wetu ili tupate kufaidika kwa chochote hicho kinachokuja. Ukitazama kimtazamo katika serikali hii ya Tanzania ni viongozi wengi sana wanajitabiria madaraka yao, yaani kama wanatetea maslahi yao, wanatetea miradi yao ambayo imesimama katika uongozi. Unaona, sisi wanyonge lazima tuangalie kitu gani kinachokifanya ili tupate kufaidika mbele ya safari katika nchi yetu hii. Unaona, ukitazama katika bunge pale kwa wapiga kura wenyewe wale wale, utakuta wengine wanababaika hata kusema, utakuta kwamba wale walikuwa wanaenda kufanya nini pale, yaani kama wamelazimishwa yani kupiga kura, yaani kama wanajifundisha pale, yaani kama waliotokea katika darasa la saba na kwenda pale kupiga kura tu ile moja kwa moja. Mfano mheshimiwa pale, mheshimiwa jana, mheshimiwa mmoja, mheshimiwa Hamza anasema nategemea kupokelewa kwa changu. Hata kupokea nani Kashangwe, mimi nipo katika jimbo lako, lakini sitarajii tena mimi kwamba labda nipokee kwa changu, kwa sababu wewe ni mwanasheria, nani mwenye akili zaidi? Mwanasheria yuko juu, unaona, yeye yupo chini. Sasa mimi msikilize yeye, nitamsikiliza mwanasheria ambaye kajitoa na anajua nini maslahi ya Wazanzibari, nini Wazanzibari wanachokitaka. Kwa hiyo sisi wenye akili Wazanzibari ambao tunajitambua tutafuata wale wenye akili zaidi, mfano kama huyu mwanasheria wa kwanza na huyu mwingine, huyu nani, na huyu mwingine ambaye alijitoa mwanzo huyu wa kafu, huyu alikuwa nani, waziri wa sheria na katiba.
Yeah. Ndio.
Unaona, hao ni watu ambao wanajitambua, wana akili timamu. Unaona, wao ndio watu wa kuwafuata na kuangalia maslahi yako vipi. Na washangaa Watanganyika mpaka sasa hivi hawana rais wao Watanganyika. Sisi tuna rais wetu, tuna bendera yetu, tuna bunge letu, wao wameshikilia pale pale tu. Mimi nashangaa sana swala kama hili hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, tupate nafasi watu wengine wakipiga simu, ukipata nafasi uzungumza kwa ufupi sana, ukienda sana nitakukata ili kusudi tupate nafasi nyingine. Tunahitaji simu za kutosha kuendelea simu. Hello. Hello.
Halo?
Karibu kwenye mada. Nani mwenzetu? Uko wapi?
Unaongea na Amos Kawonga, anapatikana Kyela huku mpakani karibu na Malawi kabisa. Nawasikiliza vizuri sana kwa mtangazaji.
Karibu sana.
Mimi nasema ndugu yangu Humphrey Polepole, yeye kazi yake amemaliza.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema amemaliza kwa sababu yale ambayo tumeanza kuyasikia jana kwenye ndio, kwenye ndio, kwenye ndio, sisi tunasema kwamba hiyo ndio yao hiyo, watakuja huku ndipo watakapojua kwamba ni ndio au hapana. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivi kwa sababu hao ndugu zetu akina Polepole pamoja na kuzunguka, hayo ambayo waliyawasilisha kwenye rasimu ile ndio yao ambayo sisi tuliyatoa, kwa sababu tuliongea na wao, wanajua kabisa kwamba sisi tulikuwa tunapatikana kwenye miti, tulikuwa tunapatikana kwenye viwanja, walikuwa wanachukua maoni yetu, na hayo ndio sisi tuliyosema kwamba tunataka iwe hivi. Unaona, leo hii wanaongea watu ambao hata kwenye hivyo vikao walikuwa hawapo, wanafika wanaitika, kwa sababu wao walikuwa wananesa tuna magari yao huko kwa Dar es Salaam, wanashinda, wanaenda Dodoma, wengine walikuwa nje ya nchi huko. Leo hii wanafika wanabadilisha, wanasema kwamba haya ni maoni ya Watanzania. Watanzania wepi? Na tunasikitika zaidi, tuna mtu wetu, tuna mbunge wetu, jana tumemsikia huku anasema vitu ambavyo sisi hatujamtuma huko. Sasa tunasema kwamba mimi naongea nasema kwamba hayo ni moja tu ya mambo ambayo tunasema kwamba watarudi kuja kupokea nani. Tunasema kwamba watakapofika huku ndipo watakapoona kwamba wepi ambao walikuwa wanaongea na wananchi wao ambao hawakuitika ndio mzee Dodoma au sisi ambao tuko huku. Ya kwangu ni hayo tu, nawatakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Unaambiwa kwa kazi yako umeifanya. Na maana yake kazi yenu umeifanya vile ambavyo wametarajia wao waifanye. Kwenye line ya simu, hello. Hello.
Halo, habari za hapo studio?
Hapa kwema kabisa. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Mr. Mushi, nipo Tandika.
Mr.
Naitwa Mr. Mushi.
Mushi, karibu.
Asante. Nilikuwa nasema hivi.
Ndio.
Kwanza nimpongeze ndugu yangu Polepole kwa kazi kubwa ambayo alifanya.
Ndio.
Na kweli ukiangalia ni kazi ambayo ilikuwa na hekima ya Mungu ndani yake.
Ndio.
Na hata wanavyotangaza hapo inaingia masikioni na inaeleweka ni kazi gani alifanya kazi nzima ya tume. Lakini cha msingi ni kwamba sisi kama Watanzania ni kwamba swala la katiba mpya bado tutaendelea kulidai ingawaje kupitia hiyo ambayo anataka kutungia, lakini katiba mpya
Sasa mimi najiuliza pale walifuata fedha au walifuata katiba ya wananchi? Kama alifuata, inakuja alienda huko watu ni kilimani. Utaona ni watu ambao msingi wa tulichowapeleka pale sasa ilikuwa ni ile fedha, lakini sio katiba. Kwa sababu katiba pale hakuna, kama alivyosema Lowenge, katiba ni maridhiano. Sasa wewe utafanyaje katiba kwa kura? Kwa hiyo tuseme kwamba sio Tanzania bado tutapata katiba yetu, na Mwenyezi Mungu ametusimamia tutaipata, hatutapata tamaa. Ila watachofanya wao kwa sasa hivi ni kuchelewesha tu, na hawataweza, sababu nguvu ya Mungu kubwa ya sauti ya wengi, sauti ya Mungu.
Asante. Asante sana, asante sana. Sijapata simu ya mwanamama ama mdada yoyote kupiga nisikie naye anasemaje mtazamo wa upande wa pili wa kijinsia. Mpiga simu hapo. Mama Amina leo wapi? Na wengine kina mama wengine ambao wewe mnapiga simu hapa siku zote, tunapopiga simu tuzungumza pamoja. Kwenye line ya simu, hello. Hello?
Habari?
Salama, habari yako?
Salama, mimi naitwa Mr. Kencho kutoka Musoma.
Nani?
Mr. Kencho kutoka Musoma.
Kemcho, Musoma.
Ya.
Kemcho?
Ya.
Haya.
Mimi ninachotaka kusema nimwambie Humphrey Polepole kwamba wala haya anayoeleza sisi tunayajua zaidi. Tunachotaka kusema ni kwamba kwa kweli Bunge la Katiba haliwatendei wananchi haki, na tunachojua sisi wananchi ni kwamba maoni yetu yaliletwa na Warioba. Wale walioko pale bungeni wamekaa, mimi na watafsiri kwamba wamekaa kwa sababu ya maslahi, na hakuna kitu chochote wanachokidai, na ndio maana waliomba kuongezewa siku. Wanachoendelea ni kutafuta maslahi kila siku. Kwa hiyo wao wajue kwamba wembe wao tunausubiri huko kwa wananchi, na wananchi nyingi hivyo, alafu mwisho wa siku mkakaa mko salama kwa sababu tu mnahitaji madaraka. Kwa hiyo hiyo katiba yao wanaopigia ndio sisi hatuitaki na hatuibariki kabisa. Na mbaya zaidi ni kwamba vyombo vya sheria, vyombo vya hivi vyombo vya kweli vinawaonyesha wazi na tunaona walivyotusaliti. Kwa hiyo hawako salama hata wao.
Asante sana.
Asante.
Okay, asante sana. Asante sana. Hii simu sasa itakuwa ni ya mwisho, tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa kupokea simu hii ya mwisho, baadaye tuongee sisi hapa mezani. Hello? Hello?
Hello.
Karibu.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa, twende haraka kidogo. Wewe nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Nasari Michael.
Ndio Michael.
Kutoka Kigoma. Naomba kumuuliza Bwana Humphrey Polepole kwamba kwa hayo yote, maana kinachoendelea sio katiba, ila nafikiri tufanye nini sasa sisi kama wananchi?
Ndio.
Angeshauri tuchukue uamuzi gani labda ambao ni wa busara, kwa sababu mpaka sasa hivi kile walichofanya kimevurugwa. Asante sana.
Okay, asante sana. Hiyo ni swali sasa nimekuja hapa nataka ulijibu.
Nashukuru sana.
Tufanye nini? Anataka way forward. Katika swali hili naomba na mimi niongeze swali moja kutoka hapa, utajibu kwa kidogo kwa mantiki, kwa maana nazungumza kitu muhimu peke yake kwa sababu muda si rafiki sana. Sasa hivi kuna maandamano ambayo yanaendelea nchini Scotland, Hong Kong, Croatia na vitu kama hivyo, nchi kama hizo. Mtazamo wao nini? Tujifunze nini kutokana na hayo yanayoendelea kwa nchi zingine?
Asante sana. Nianze na nimshukuru sana ndugu yangu kutoka Kigoma na niwashukuru sana wazungumzaji wote waliopiga simu. Tunapaswa kuwa na moyo wa kizalendo kweli namna hiyo, na kwa mtindo huo tutaliokoa taifa letu na tutahakikisha linapiga hatua mbele zaidi. Nawaomba, nafikiri baada imetoka katiba inayopendekezwa itachapishwa kwenye magazeti.
Ndio. Ndio.
Kwamba tukiendelea na ubishi huu watatoa. Wananchi, pata hilo gazeti, tafuta muda, niombe, dunduliza, pata hilo gazeti. Na sisi tutaendelea kutoa elimu, iendelea kuipitia hiyo rasimu. Tutaendelea kutoa elimu, lakini uwe unaweza kuelewa haya tunayoyasema kuhusu rasimu ya Warioba na haya tunayoeleza kuhusu rasimu ya bunge maalum. Pitia pia, jadiliana na wenzako, jadiliana na wenzako, uliza maswali, tena uliza maswali magumu na upate majibu pia yasiyokuwa mepesi.
Ndio.
Fanya hivyo wakati wote tunavyoendelea. Tafuta maarifa kuhusu nchi hii, nini kinaendelea, katiba, kwa nini hili. Maswali yameuliza mtazamaji mmoja kuhusu Zanzibar, kwa nini wana hiki, kwa nini sisi hatuna? Na ukiwauliza, uliza viongozi wako, uliza mbunge wako, uliza diwani wako. Na unajua wabunge hawa ni wetu. Waulizeni maswali haya magumu. Ndio ushauri wangu.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa tutajifungua fikra zetu na kuuona ukweli zaidi, ili mwisho wa siku sote Tusimame kama mashahidi wa kweli kwa taifa letu na vizazi vya leo na vya kesho. Hata sisi hatupo na tutasahaulika kwa kuwepo, lakini vizazi vijavyo vitakumbuka kwamba wako watu walitutengenezea nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati walipofanya marekebisho, mabadiliko makubwa ya katiba yetu. Mwisho, kinachoendelea Scotland, kule Catalonia, Spain pamoja na Hong Kong ni fundisho kwetu. Hong Kong, Catalonia na Scotland wana aina fulani ya muundo kama tuliokuwa nao sisi hapa. Scotland ni kama sisi kabisa. Hong Kong ni kidogo ya kwao, samahani kwa kusema hivi, ni mbaya kidogo. Lakini ni muundo kama hii ya kwetu na Catalonia. Sasa wanasema hatutaki muundo mbaya, tunataka tubadilishe muundo. Na mfano mzuri ni Uingereza juzi. Sasa wanaanza kutafakari kwenda kwenye muundo wa shirikisho ambao Mheshimiwa Warioba na tume yake, mimi namshukuru Mungu nilikuwepo, tumesema muundo wa shirikisho ndio muundo muafaka. Hii miundo ya kuvutana vutana bila sababu, unaambiwa tu hati, ukiuliza unaambiwa we waasisi walishasema hivi. Tuzungumze kwa hoja na sababu. Catalonia, Hong Kong, Scotland ni mfano wa wananchi kuanza kukataa muundo ambao hauna majibu, hauuliziki maswali, hauna hoja na sababu, na muundo ambao wanaanza kuujadili. Hong Kong wanataka hivyo, Catalonia wanataka hivyo, Scotland wanataka hivyo. Muundo wa haki, muundo wa usawa na muundo wa haki.
Nini maoni yako ya mwisho kabisa, mwisho wa kipindi kabisa? Unawachia nini watazamaji wa kipindi hiki cha Baragumu Live?
Watazamaji, mimi naendelea kuwasihi, sina makubwa sana, ninachowaomba tu msiache mchakato huu kwa vyama vya siasa. Msiruhusu mchakato huu umpe faida mtu mmoja kisa anataka uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Nikushukuru sana kwa kuwepo na mimi siku ya leo. Naamini kabisa kwamba tupo pamoja watazamaji wangu, naamini kabisa bado tunaendelea kufanya mambo mazuri kabisa. Endelea kubaki kutazama Channel 10, endelea kufuatilia Baragumu Live. Utajifunza mengi kupita hapa, utapata mbinu za maisha, ujasiriamali na mambo kadha wa kadha. Na wewe baki hapa kwa sababu niko hapa kwa ajili yako kuhakikisha nakuletea vitu ambavyo wewe unavitarajia. Mimi naitwa Albert Kilala, nikusiendelee kubaki kufuatilia Channel 10 katika vipindi bora kabisa. Mimi nakutakia siku njema.